Hakikisha umesubscribe, lakini pia vile vile hakikisha umewasha kengele ili uweze kupata taarifa zetu kwa wakati. Katika video yetu hii ya leo tutajifunza mambo mbalimbali ambayo Pi Core Team wameongeza katika mfumo wetu wa Pi katika ile siku ya Pi Day 2. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba unatakiwa kufanya ni kwamba ni kufungua application yako ya Pi Network, baadaye utakwenda moja kwa moja kwenye sehemu iliyoandikwa Ecosystem Challenge. Utakliki hiyo sehemu, ikisha kufunguka itakuleta kwenye peji hii hapa. Katika hii peji kuna vitu vingi ambavyo kwamba vipo hapa tunatakiwa tuvikamilishe hatua kwa hatua. Kwa hiyo kitu cha kwanza utakachotakiwa kufanya wewe ni kubonyeza, ni hatua ya kwanza ambayo kwamba wamesema kwamba ku explore Pi App Studio. Tuliona katika update ambazo kwamba Pi Core Team wameongeza ni kuweka hii dApps mpya katika ecosystem ya Pi kule au katika Pi browser. Kwa hiyo utaklik hiyo sehemu ya explore kuweza kwenda kuona vitu mbalimbali ambavyo kwamba Pi Core Team tayari wameviingiza au wameviweka katika hii Pi App Studio. Kwa hiyo once ukisha kukliki utasubiri wakati maanake kwamba ikiwa inafunguka ili iweze kukupeleka. Kwa hiyo ikisha kufunguka itakuleta sehemu hii. Ikisha kukuleta hiyo sehemu utasubiri, maanake wewe hutotakiwa kubonyeza kitu chochote. Utaklik ile neno lililoandikwa allow, utaklik kuweza kuruhusu. Once ukisha kuklik itakuleta sehemu hii. Lengo hapa manake kwamba ni kuweza kuona ni vitu gani vipi ambavyo kwamba Pi Core Team wameviongeza. Kuna chatbot, lakini pia vile vile kuna sehemu ya kutengeneza application. Kwa hiyo video ya kutengeneza application nitatoa sawa katika video inayofuata baada ya hii tutakuja kuona. Kwa hiyo ukishakumaliza utarudi nyuma, ukija kwenye hatua namba 1 tayari itakuwa imeshakuwa completely. Sawa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba ni kuenda hatua namba 2. Kwa hiyo hatua namba 2 maana yake ni kwenda kucheki kwenye ecosystem tayari na mambo ya staking. Kuna vitu gani ambavyo kwamba Pi Core Team kwenye ecosystem wameviongeza. Sawa. Kwa hiyo wewe unachotakiwa maanake kwamba ni kuenda kucheki ili uweze kujifunza vitu vipi ambavyo kwamba wameviweka. Inatakiwa tutambue kwamba Pi Core Team wanapotoa hizi challenges kwamba ni kwamba wanataka tujifunze vitu vipi ambavyo kwamba vimewekwa ndani ya mfumo. Kwa hiyo wewe utakachotakiwa kufanya utakliki kwenye hiyo sehemu ya explore, utakliki hapo, itakupeleka moja kwa moja kwenye sehemu ya mbele ili kwamba uweze kuona manake ni kitu gani kilichoongezwa katika mfumo. Kwa hiyo tutasubiri ifunguke wenyewe. Once ukisha kukliki unatakiwa utulie, usubiri. Sawa, inakuwa inakuongoza wenyewe. Kwa hiyo hapa tukija kwenye ecosystem tutakuta kuna mambo mengi wameweka, kuna mambo ya services, kuna huduma. Ukikliki kwenye services utaona kuna mambo ya exchanges na vitu kama hivyo. Kuna Pi Studio tumeeleza pale, tumeona. Ukija kwenye mainnet apps kuna app ambazo kwamba zipo kwenye mainnet zilizoingizwa, zilizotengenezwa na madeveloper na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukifungua hapa utaona mambo mengi ambayo kwamba Pi Core Team wameingiza, sawa, katika mfumo. Lengo ni kujua na kuweza kujifunza ni vitu gani ambavyo kwamba Pi Core Team tayari wameshaongeza katika mfumo. Kwa hiyo baada ya hapo ukisha kujiridhisha na kuweza kuona, unachotakiwa kufanya manake ni kurudi nyuma. Utarudi nyuma ili uweze kuendelea steps nyingine. Kwa hiyo utarudi back mpaka hapa utakuta kwamba kwenye kipengele cha ecosystem kimeshakuwa completely. Kwa hiyo tutakuja katika kipengele chengine cha chini kinachofuata cha domain. Utaklik explore, itakupeleka mbele, utasubiri, haubonyezi sehemu nyingine yoyote, inakuwa ni automatically inakupeleka wenyewe mbele. Kwa hiyo itatuleta moja kwa moja mpaka kwenye sehemu ya domain. Tunapofika kwenye sehemu hii kuna box ambayo kwamba ipo hapa. Hapo unatakiwa uandike jina ambalo kwamba wewe mwenyewe unalotaka kutumia kwa ajili ya biashara ndani ya blockchain ya Pi, kwamba jina lako ambalo kwamba ni unique. Mimi nitatumia mfano hapo wa kuandika Amazon TZ. Sawa, nitatumia kwa sababu Amazon ipo imeshatumika, tumeona post nyingi, kwa hiyo nitatumia Amazon TZ. Hili jina kama kulipendekeza ndo jina la biashara ambalo kama nataka mimi. Kwa hiyo wewe utapendekeza jina lako wewe mwenyewe unalotaka. Utalipendekeza hapo hilo jina unalolitaka. Baada ya hapo uta click search. Kama lipo itakupa taarifa kwamba kuna jina hili lipo limeapia. Kama hapana, kwa maana hiyo manake utaambiwa kwamba hakuna. Epuka kutumia hizo special character, kwa mfano kama hiyo underscore, at, usiweke. Weka jina tupu kwa sababu ukiweka inakuletea shida.
Kama hapo ulivyoona mimi nilivyofanya. Wewe uta click search. Kwa wale waliokuwa hawajui namna ya kuweza kununua domain ndo kama hivi. Unaandika jina lako unalotaka, ukisha kuandika una search na kuleta kwenye sehemu ya bid ya mnada huku. Unakuja hapo kwenye sehemu palipowekwa 10 pi, ndo manake kwamba kiwango cha chini kabisa cha kuweka bid. Kwa hiyo kwenye sehemu hiyo ya chini ya 10 pi utajaza sawa, au ipo manake imeshawekwa automatically. Utaklik neno bid, ukiklik neno bid itakupeleka kwenye process za malipo. Kwa kama hautaki kununua kwa sasa utarudi back. Sisi tupo kwenye kukamilisha zile challenges. Sawa, kwa hiyo tutarudi back tuende kwenye checklist tuone tumefika hatua gani. Kwa hiyo ukitoka hatua hiyo hapo ikisha kutick utakuja kwenye hatua ya kuweza ku download manake Pi Day 2 banner. Manake kuna picha ambayo kwamba ameitengeneza Pi Core team kwa ajili ya hii manake kucelebrate katika siku ya Pi Day. Kwa hiyo utaklik kwenye hiyo sehemu ya kuclaim, utaklik hapo. Ukisha kuklik hapo uta download hilo banner, manake ni picha fulani kubwa hivi inaelezea kuhusiana na masuala ya Pi Day 2. Kwa hiyo utaklik ile neno download banner, ukiklik itakuleta hapa, utasubiri ikiwa inafunguka kidogo kidogo. Kwa hiyo once ikishakuwa completely utaitouch hiyo picha, itakuja sehemu hii itakuonyesha kwamba udownload, utaizuia pale. Ukitouch hivi kwa kuzuia litajidownload wenyewe hilo banner. Kwa hiyo hatua hiyo tayari utakuwa umeshaikamilisha. Utakachotakiwa wewe ni kurudi nyuma, na hii picha tunatakiwa tutumie kwenye kushare kwenye social media. Tayari unaweza kushare kwenye Fireside Forum, unaweza kutuma kule kwenye Twitter X na vitu kama hivyo. Hapo itakuambia kwamba congratulations, kwa hiyo tayari ile hatua umeshaikamilisha. Kwa hiyo ukija hapa utaona. Kwa hiyo kipengele chengine kinachofuata ni cha mainnet checklist. Kama wewe checklist yako hujaikamilisha, hii hatua itakutaka ubonyeze ikupeleke kule mbele. Kama umeshakamilisha automatically hizi zitatiki zote. Usha activate wallet yako kufanya ile verification ya email na vitu mbalimbali. Kama umeweka sawa na hapa pia patatiki. Kama bado haujaweka sawa itakutaka kwamba tayari ubonyeze ili uende ukaactivate. Kwa wale ambao kwamba watakuta hapa hapajawa completely, wanatakiwa watambue kwamba kuna vitu wanatakiwa viweke sawa kwenye wallet zao. Pakiwa pametiki maana yake kwamba wallet yako haina shida. Kwa hiyo utatoka hatua hiyo utakuja kwenye hatua nyingine ya kwenda kucheki kuhusiana na masuala ya nodes. Tunajua kwamba Pi Core team wameupdate taarifa katika mifumo hii ya nodes, sawa, wameweka zile node rank kwenye blockchain ili kuweza kuona node bora ambazo kwamba zipo kwa sasa zinazofanya vizuri. Kwa hiyo utaklik pale explore, itakuleta huku mbele moja kwa moja, utaona maana yake kwenye zile top nodes zipo hapa, na unapo click next page itakupeleka kwenye page nyingine. Utaona hapa tarehe ngapi imefanyiwa hiyo, sawa, imekuwa activated. Utaona maana yake public key ipo ya hiyo aina ya nodes na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia ni kitu kipya walichokiweka Pi Core team kwenye blockchain huku ya Pi, kwa tunatakiwa tuje tuone na tujifunze. Kwa hiyo baada ya hapo utacheki kadiri ukiklik next page utaona. Kwa hiyo ukirudi tayari utakuwa umesha complete hatua hiyo ya nodes. Kwa hiyo hatua nyingine unachotakiwa kufanya manake utakuja ku claim hapa kwenye sehemu ya kutumia username badge. Manake hii inakuwa ni kama vile ni logo au ni icon fulani ambayo kwamba unaweza kutumia kwenye username yako. Kwa hiyo utaselect hapa moja unaotaka kuselect, utachagua manake unataka ipi. Kumbuka kwamba ukisha kuselect haiwezi kubadilika, kwa hiyo unatakiwa ufanye maamuzi yoyote kati ya hii unaotaka wewe mwenyewe utaselect. Ukisha kuselect utaconfirm hapa selection. Kwa hicho ni kitu cha muhimu pia ambacho kama tunatakiwa tuzingatie. Kwa hiyo utaangalia ipi ambayo kwamba itakupendeza, ambayo kwamba itumike kwenye username yako na vitu kama hivyo, yani iwe ikae pale mbele hata unapotumia kwenye mambo ya Fireside Forum nini, inakuwa ina appear ni kama vile ni emoji fulani ambayo kwamba inakuwa ipo kwenye ile username yako. Kwa mimi nita select hiyo Pi Technology, nitatiki hapo kwenye hiyo sehemu. Once nikisha kutiki nita click confirm selection. Kwa hiyo nikisha kuconfirm itaniambia congratulations, kwa hiyo nimeshachagua. Kwa hiyo nitachotakiwa kufanya nita click ile neno go back. Nita click go back ili kwamba iweze kunirejesha kule nyuma, niendelee na hatua nyingine ambazo kwamba tunapaswa manake kuweza kuzikamilisha. Hivi ndio namna ambavyo kwamba checklist inafanywa. Unaweza ukapiga screenshot kwa ajili ya kuweza kuweka kama kumbukumbu au kuposti kwenye social media kama na wewe umeshiriki katika challenges. Kwa hiyo hapo tayari tumemaliza. Hatua inayofuata ni kucelebrate katika Fireside Forum, yani kusherehekea kwenye Fireside Forum kutokana na update mpya ambazo kwamba Pi Core team wametoa, especially katika kipengele cha Pi App Studio kwenye utengenezaji wa application. Kwa hiyo hapa unatakiwa wewe uende ukaposti kule kwamba aina ya apps uliotengeneza wewe kupitia Pi App Studio. Kwa hiyo kuna hatua ambayo kwamba tulipita mwanzo ikatupeleka mpaka kwenye option ya Pi App Studio, lakini hatukuonyesha namna gani ya kutengeneza application. Kwa hiyo katika video inayofuata nitakuja kukufahamisheni ni namna gani ya kuweza kutengeneza manake Pi App Studio. Sawa, ni video itakuwa fupi, itachukua dakika 2-3, lakini kama unataka kutengeneza application yako ya biashara tutaelekezana. Kwa hiyo utaklik ile neno sawa, post itakuleta moja kwa moja kwenye sehemu ya Fireside Forum. Kwa hiyo huku utakapofika kwenye sehemu ya Fireside Forum, ikishakufunguka itategemea na network yako ipoje. Once ikishakufunguka kuna option ya plus, nadhani tunafahamu, tushatoa hii elimu namna gani ya kuposti huku. Kwa hiyo kuna sehemu ya plus ndio ambayo kwamba tunatakiwa tubonyeze ili kwamba itupeleke mbele kwenye hatua ambayo kwamba inatakiwa ifuatwe. Kwa hiyo hizi ni posti ambazo kwamba ametuma watu mbalimbali, utakuwa unaona, ukitaka kulike una like, sawa. Kwa hiyo utakliki plus, utakliki kwenye profile. Ukija kwenye profile utaangalia una coin ambazo kwamba tayari unaweza ukatumia kwa ajili ya kuposti, kwa sababu kumbuka huku hatuwezi kuposti kitu bila ya kuwa na coin zile. Kwa hiyo ukikliki plus itakuleta sehemu hii. Chini kabisa kuna sehemu imeandikwa add image. Kwa hiyo wewe ukishakutengeneza ile application yako kwenye Pi App Studio, juu kuna sehemu ya title, utaandika title ya hicho unachotaka kuposti kwenye hapo, utaandika description, maelezo mafupi ambayo kwamba unataka kueleza kuhusiana na hiyo picha unataka kuposti, zenu utaposti. Sawa. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba tunatakiwa tufanye ni kwamba hii tu, manake kwamba unachotakiwa kufanya ndo hivyo. Kama haujaposti, kumbuka kwamba hii sehemu haitokuwa activated. Sawa, umeona nimejaribu kutoka kule kabla ya kuposti kitu, lakini nimeona sehemu bado haijawa activated kuniruhusu niende mbele. Kwa hiyo ninachotakiwa nirudi tena nikafanye huo mchakato wa kuenda kuposti. Kwa hiyo tutakwenda sasa kuposti. Kwa hiyo utaklik hiyo sehemu hadi picture, utaklik hapo upload, itakupeleka moja kwa moja kwenye sehemu ya picha. Utaselect picha yako ya application yako uliyotengeneza, utapiga screenshot, kumbuka kule kwenye Pi App Studio, na nimeshasema video inayofuata nitatuma. Sawa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwamba utakifanya. Kwa hiyo itaonekana kama hivyo hapo, maelezo utaweka title yako. Ukisha kuselect kule itakuja hiyo picha chini, utaandika hapo maelezo ya hiyo maana post yako unataka kutuma kama hivyo nilivyoandika mimi. Halafu baadaye kitu kinachofuata utakliki sehemu ya post, itakuleta hapa kwenye token, utaweka hapo idadi unataka kutumia token ngapi ili kuposti maana post hiyo. Kwa hiyo utakliki hapo create post, itakuwa na load, itategemea na internet ilivyo. Sawa. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo kwamba unaposti. Cha kwanza kama nilivyoeleza plus, itaload hapo, utasubiri network manake ikiwa inakupeleka mbele. Ukisha kukliki plus unaenda kwenye sehemu ya kuadd picha pale chini kama nilivyoeleza hapo nyuma. Hatua ndo zile zile. Nadhani mnazijua kwa waliokuwa wanatufuatilia mwanzo hadi mwisho kwenye mafunzo mbalimbali. Baada ya hapo manake post itaonekana kama hivyo. Manake title uliyoweka, picha ya application yako uliyotengeneza na maelezo ambayo kwamba umeweka pale chini. Unaweza ukaklik sehemu ya share hapo ukatuma kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye social media hizo nyingine na vitu kama hivyo. Hiyo ndo namna ambavyo kwamba hatua ile inatakiwa ikamilishwe. Kwa hiyo once ukishakufanya hivyo utarudi back, na sometimes unaweza ukaenda ukarudi kwenye ile hatua bado isiwe activated. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ni kwamba ukiona bado haijatiki utafanya kurudi nyuma kwenye application ile, alafu utarefresh page ile au utafungua upya, ukija itakuonyesha kama tayari imeshakaa sawa. Kwa hiyo baada ya kusha kutoka kwenye page ukirudi tena itakuonyesha kwamba tayari imeshatiki. Kwa hiyo utakuwa umeshaikamilisha hiyo hatua. Sawa, lakini make sure kule umeposti. Umeposti. Kama umeshindwa kutengeneza application, yani kutengeneza application na kupata picha yake, unaweza kuposti hata lile bana ulilolitengeneza. Kwa hiyo chini hapa panaonekana maana social page ambayo kwamba au hatua inayoonyesha social media za Pi Core Team. Kwa hiyo utakliki pale itakuleta hapa. Hivi ndio vyanzo rasmi official ambavyo kwamba Pi Core Team wanatumia. Ukiona chanzo hakipo hapo, basi kumbuka kwamba hicho ni fake na sicho official. Unaweza kukumbana na matapeli. Kwa vyanzo vyote vipo hapo, social media wanazotumia, majina yao, Pi Core Team, yote yapo hapo. Ipo kwenye hatua ya pili chini kumalizia manake mwisho.
Kwa hiyo ukitaka kufollow kwenye Twitter utaenda kumsearch kwa jina hilo hapo. Ukitaka kufollow kwenye wapi na wameweka, ukikliki na kupeleka moja kwa moja huko kwenye vyanzo rasmi. Sawa, lakini unaweza ukachukua username na kwenda kusearch na itaapia manake ile page husika ya Pi Core Team. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya muhimu sana tunavyotakiwa tuvizingatie, kwa sababu matapeli ni wengi sana. Hata application official link zao ziko wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimaliza kuja kureview hapa hakuna haja ya kufanya kitu chochote, unatakiwa ukamilishe tu. Utakuja sehemu ya mwisho huku kuweza kuclaim hii hatua ya mwisho ambayo kwamba ipo hapa. Sawa, na hii ni hatua ya mwisho ambayo kwamba unatakiwa wewe ukliki, utakliki, utaconfirm, tayari utaclaim hiyo rewards, sawa. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa umemaliza mchakato mzima wa kuweza kufanya hiyo challenges ambayo kwamba inatakiwa, na utaambiwa hapo congratulations, kwa utakuwa umekamilisha. Changamoto kubwa itajitokeza kwa wale watakaoshindwa yani waliokuwa wameshindwa kutengeneza checklist zao. Kwa hiyo waliokuwa hawajakamilisha, kwa sababu watakwama njiani, lakini nimeeleza vizuri na imefahamika. Video inayofuata tutakuja kufahamisha namna gani ya kutengeneza application. Itakuwa ni video fupi. Kama wewe ni mfanyabiashara na una ndoto za baadaye, Pi imeleta fursa hiyo, kwa hiyo utajua namna gani ya kufanya. Kwa hayo machache nikutakieni siku njema, tukutane video inayofuata. Msiache kufuatilia katika chaneli yetu hii, tutahakikisha tupo pamoja nanyi bega kwa bega mwanzo hadi mwisho.